DPW, Dubai Port Worldwide. Hii ni kampuni ya kimataifa ya Emirati inayojishughulisha na usafirishaji iliyoko Dubai, yaani Falme za Kiarabu. Kampuni hii imejikita na usafirishaji wa mizigo, shughuli za bandari, huduma za baharini na maeneo mengi ya biashara huria. Kampuni hii iliundwa mwaka 2005 kwa muunganiko wa pande mbili. Upande wa kwanza ukiwa ni Dubai Ports Authority, yaani mamlaka ya bandari Dubai, na upande wa pili ukiundwa na Dubai Ports International, yaani mamlaka ya bandari Dubai kimataifa. Muunganiko wa pande hizi mbili ndio muunganiko ambao baadaye ukaja kuzaa Dubai Ports Worldwide. Na zaidi, Dubai Ports Worldwide inashughulikia makontena milioni 70 ambayo huletwa na karibu meli 70,000 kila mwaka, na hii ni sawa na 10% ya makontena yote ambayo yanasafirishwa kimataifa yanayotolewa na vituo vyao 82 vya baharini na nchi kavu vilivyopo zaidi ya nchi 40 duniani. Hadi kufikia mwaka 2016, DP World ndio kampuni ambayo ilikuwa ikiendesha bandari nyingi kimataifa, na tangu wakati huo Dubai Ports imepata kushirikiana na makampuni mengi juu ya mnyororo huu wa kiamani. Dubai Ports International DPI yenyewe iliweza kuanzishwa mwaka 1999 kabla ya kuungana na mamlaka ya bandari ya Dubai. Mradi wake wa kwanza ulikuwa huko Jeddah nchini Saudi Arabia, akishirikiana na mshirika wa ndani kwenye South Container Terminal, yani SCT, Dubai Ports International. Kisha iliendelea na kuendeleza shughuli zake za bandari. Mwaka 2000 ilianza na Djibouti. Mwaka 2002 ilifuata na Vizagi pamoja na India, Constanta na Romania ilifuata kwa mwaka 2003, na mnamo mwaka 2005 Januari DPI ilipata vituo vingine duniani kikiwemo kituo cha CXX, na baadaye Septemba 2005 ndipo DPI iliunganishwa rasmi na mamlaka ya bandari ya Dubai na kuunda DPW, yani Dubai Ports Worldwide. Na baada ya kampuni ya Dubai Ports Worldwide kuundwa, upanuzi wa haraka kupitia ununuzi uliendelea hadi hapo ilipofika Machi 2006. Wakati huu Dubai Ports Worldwide ilinunua kampuni nyingine ya nne kubwa zaidi ya uendeshaji wa bandari duniani, kampuni ya P&O ambayo ilimilikiwa na Mwingereza kwa thamani ya euro bilioni 3.9. Ndani ya mwaka 2006, kampuni ya Dubai Ports Worldwide baada ya kukamilisha ununuzi wa kampuni ya P&O Cruises iliyowekeza zaidi nchini Marekani, kampuni ya DP iliingia kwa mara ya kwanza kwenye mgogoro na Wamarekani kwa sababu wananchi wengi hawakuiamini kampuni hiyo. Licha ya jitihada zao ya kuitoa kampuni hiyo, rais wa Marekani wa kipindi hicho aliyeitwa George Bush aliwaunga mkono Waarabu na bandari kuwa chini yao, na baadaye bandari zao ziliuzwa. Kampuni ya P&O iliendesha kampuni kuu za Marekani jijini New York, New Jersey, Philadelphia, Baltimore, Miami na New Orleans. Na kabla ya makubaliano hayo kupatikana, mpango huo ulipitiwa upya na kamati ya uwekezaji wa kigeni wa nchini Marekani inayoongozwa na idara ya hazina ya Marekani, zikiwemo idara za nchi na idara kadha wa kadha zilizohusika kwa wakati huo. Baada ya taasisi husika za Marekani kukutana na kujadiliana kwa kina, zilitoa mwanga wa kijani kwa DP kuendeleza shughuli zake. Lakini muda mfupi baadaye, wanachama wote wa Democratic na Republican walionyesha wasiwasi mwingine juu ya athari mbaya ambazo mpango huo ungeweza kuzileta juu ya usalama wa bandari lao. Hivyo ndivyo DP Worldwide ilivyoanza na inavyoendelea. Ulikuwa na mimi August Machino kwa udhamini mkubwa wa Rubaba TV. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Asante.